This is KTN News.
Naam, karibu tena kwa sehemu ya pili ya mdahalo huu katika kipindi chako kipendacho cha kila Jumamosi, Dau la Elimu. Moja kwa moja basi kwa njia ya simu ningependa kuchukua simu yake Bwana Mohamed Space kutoka Nairobi. Hujambo?
Jambo, nashukuru.
Karibu sana ise, unasemaje babu?
Kwanza nataka kuwasalamia na salamu kubwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ameitika tayari. Tunakusikiliza.
Okay, sasa kuna kidogo.
Na, naomba uzime runinga kabisa, weka volume zero kabisa ili tuwasiliane vizuri.
Okay.
Asante.
Ningependa kuchangia kwa hii mjadala ya leo.
Ndio bwana.
Okay, ningependa kuchangia katika hii mjadala ya leo.
Ndio.
Okay, kuna vitu kadha kadha ningependa kutaja, lakini time is not on our side.
Yes.
Kitu ya kwanza, issue ya
Shule ipi? Hello.
nasema hii religious tolerance.
Hiyo runinga ukizima tutawasiliana vizuri. Maanake unajisikiliza kwa runinga kwanza alafu tena ndio tunazungumza, kwa hivyo hatupatani vizuri. Huyu bwana na kama atuelewe vizuri. Salim Omar kutoka Mombasa, unanipata Salim? Salim Omar, hujambo kutoka Mombasa?
Jambo.
Karibu sana kwenye mdahalo ese.
Shukran Franco Cheno, habari ya leo?
Nashukuru Bwana Mwenyezi Mungu amenichunga vizuri tu hapa KTN pamoja na wenzangu hapa.
Sawa, mimi nashukuru kwa kipindi chenyu, kwa kweli nimefurahia sana, na ningeliomba Mungu azidishe kama hiki kipindi kinaweza endelea kwa kila mara.
Asante. Naam. Aha. Asante sana, amen.
Naam.
Oh, ashamaliza. Alikuwa anatupatia hongera. Manake masuala ya dini bwana, wajua dini basi ndiyo nguzo muhimu katika maadili. Kabla tujaendelea basi ningependa kusoma baadhi ya rafa ambazo zimemiminika hapa. Elizabeth, I'm looking for a good Samaritan who, hapana, huyu ame ni Frank kutoka Kisumu. Ningependa kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayofanya. Asante sana Frank, somo yangu huyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, ningependa kujiunga nanyi katika chuo chenu, naomba mnipe mwelekeo. Hawi kutoka Limuru. Huyu binti wauliza kuhusu kile chuo cha umma.
Naam.
Kwenda kwenye mtandao tu
Umma iko katika mchakato huu kwa kawaida katika
Anaweza kupata katika tovuti ya Google Umma University, atapata maalumati yote anayotaka.
ndio.
Hata fomu atapata hapo hapo na namba za simu, contact zao.
Ndio.
Kwa hivyo anaweza kuwasiliana nao kisha
Aha.
akaelekezwa.
Kuna huyu bwana anasema kwamba dini ni muhimu sana, sioni kama kuna shida. Aha, asante sana, jina hajataja. Kuna huyu anasema kwamba naweza jiunga na dini ya Uislamu kama mimi ni Mkristo.
Hakuna tatizo.
Hamna tatizo. Ndio wanaita kusilimu au sio?
Hakuna tatizo. Kusilimu. Inachukua dakika moja tu kusilimu.
Naam. Sasa mtampa jina jingine kama mimi naitwa Frank
Jina naweza kubakia nalo, si lazima kubadilisha jina.
Aha. Asante.
Naam.
Dini zina mchango mkubwa sana kwa elimu. Kwa mfano, zinasaidia kuelimisha mwanafunzi kuhusu dini ambayo pia ni mojawapo ya masomo yanayofundishwa shuleni. Huyo ni Boni kutoka Kayole, Nairobi. Asante sana Boni. Bila dini mwanafunzi aliyeongoka kitabia katika utu wake uzima hatutampata hata. Hivyo dini ni nyenzo muhimu. Gerald Sambo kutoka Kitengela. It does not matter what they are saying. It all lies. We are with you all the way. It is not about a tribe. It is about a person. Stop. Ai. Huyu sasa hapana hapana. Huyu mambo yake haya. Huyu ana mambo mengine tu ambayo sasa tena amehamishia hapa ambayo hapapaswi. Hi, I am Okumu kutoka Kisumu. Tafadhali naomba kama mnaweza kuniconnect na Honorable Sakaja. Tena Sakaja sasa.
Inaonekana nyinyi mna connection na wanasiasa.
Pia sisi tunataka connection.
Kwa njia ya simu tuko na Isa kutoka Mombasa. Isa, hujambo?
Ah, sijambo sana. Habari yenu?
Karibu sana Isa. Uko na maeneo gani hapo Mombasa?
Mimi niko hapa Mombasa Jomvu.
Mombasa ni kubwa sana. Uko sehemu gani Mombasa?
Jomvu, Jomvu, Jomvu kubwa.
Oh, Jomvu.
Basi mchango upi uko nao katika mdahalo huu wa leo?
Mchango wangu mimi ni kwamba kuna mama ametoa maoni kwamba vijana wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu wana changamoto kubwa sana.
Ndio.
Lakini ningesema changamoto wana ukweli, lakini imesababishwa na mfumo wa elimu ambao umepangwa hivi sasa. Kuna njia maalum, makusudi maalum kufanya watoto wa Kiislamu wasiweze kuipata dini yao vizuri.
Ndio.
Kwa sababu hapo mwanzo ukiangalia maprofesa wengi sana wapatikana siku za mwanzo walikuwa ni Waislamu. Na mtoto wa Kiislamu akifuata vizuri kabisa dini yake, basi anakuwa na akili zaidi, anakuwa genius katika elimu huku na huku, manake anapata uwerevu wa kuandika kutoka kushoto kwenda kulia na kulia kwenda kushoto.
Ndio. Aha.
Lakini tu vijana wenyewe changamoto imesababishwa na mfumo wa elimu. Mtoto anaamka saa 12 anaenda shule na mjibegi kama ni mwanajeshi.
Aha.
Pili, anatoka shule saa 12. Alafu Jumamosi pia kumewekwa tisha. Yaani njia zote zimewekwa mtoto wa Kiislamu asiweze kuipata dini yake vizuri. Lakini kama mfumo wa zamani ulivyokuwa, wengi sana maprofesa kina Profesa Haidari, kina profesa wengi, maprofesa wengi wa Kiislamu walipatikana wakati huo, na elimu walikuwa wako nayo ya kizungu na ya kidini. Huo ndio mchango wangu. Changamoto iko kweli, lakini haijasababishwa na dini ya Kiislamu, isipokuwa ni mfumo wa elimu ya kizungu ulioletwa. Asante sana.
Aha. Kwa hivyo wewe kwa mchango wako ama kwa mtazamo wako unahisi kwamba mtoto wa Kiislamu bado hajapewa ile nafasi ya kujieleza kidini pale katika mazingira ya shule ili dini iheshimike vizuri?
Ni kweli kama mtoto anatoka shule, watu wanaenda msikitini asubuhi, mtoto anaoga anaenda shule badala ya kuswali. Ni mfumo maalum umewekwa manake.
Ndio.
Mtoto asipate wa Kiislamu asipate nafasi ya kwenda katika nini? Kushiriki dini. La hata hivyo wanavyoleta kila njama wanavyopanga, lakini na Mungu anapanga njama zake. Hivi sasa alhamdulillah tunaona tuna mashule ya Kiislamu yanafunguliwa, watoto wa Kiislamu wanafunguliwa, wanafuata ile tarbia ya Kiislamu.
Naam.
Na kila ninavyokwenda inshallah hakutakuwa vikwazo katika Uislamu. Na mimi ningependa sana yule mama alitoa maoni yako yale, namkaribisha katika Uislamu.
Aha.
Uislamu una ladha yake. Aingie katika Uislamu atafurahi mwenyewe Allah.
Ndio.
Alhamdulillah. Naam.
Asante sana kwa mchango wako ndugu kutoka Mombasa. Kuna swala ambalo ameibua hapa kwamba watoto Waislamu hawapewi nafasi ya kujieleza ama ya kuendeleza itikadi ya Uislamu pale wanapokuwa pale shuleni. Sijui hali kama hiyo huwa inatokea?
Wajua, uhuru wa kuswali na kuabudu ni uhuru binafsi, na hata kwenye sheria za Kenya mtu yafaa apewe nafasi.
Ndio.
Lakini uweza pata kuna shule nyingine ambazo haziruhusu ama hazitengi sehemu maalum. Tuseme ni shule ya Wakatoliki.
Kwa mfano ndugu Mesaya, mimi nakumbuka enzi zile tukisoma tulikuwa tunafundishwa CRE pekee, alafu katika KCPE nikiangalia naona kuna upande wa CRE na kuna IRE.
RE, aha.
Mtihani unakuja.
Aha.
Sasa sijui Uislamu bado haujazingatiwa sana na Wizara ya Elimu.
No, hapana. Wizara imezingatia kwenye nafasi ya kumpatia mwanafunzi fursa ya kukalia mtihani ambao amefunzwa. Kuna shule ambazo zinafunza Islamic Religious Education.
Ndio.
Lakini kwenye nafasi nyingi utapata kuna sehemu zingine ambazo Waislamu ni wachache.
Ndio.
Wakristo wako pale. Pengine kanisa la Kikatoliki ndilo limedhamini shule ambazo ziko pale. Sasa unapata kuna wanafunzi watatu wanne Waislamu kati ya wanafunzi 1500 ambao ni Wakristo.
Aha. Ndio.
Kumekuwa na habari hapa na pale, huyu mwanafunzi anataka dakika zake 10 alivyosema mkubwa wangu, dakika 10 zake za kukimbia kwenda mahali afanye swala yake ya saa 7, lakini mfumo mwenyewe hapati hiyo nafasi, hana mahali pake ambapo anaweza jitenga na apitishe shughuli yake ya kidini. Kuna wakati mwingine tumeona wanafunzi wasichana wa Kiislamu hawaruhusiwi kuwa na mavazi yao wanapokuwa shule kama hizo. Hiyo ni kunyanyasa na kukiuka haki yao binafsi.
Ndio.
Lakini pia mwalimu kutoka Mandera alivyosema, wanafunzi wanachukua muda mwingi kwenda madrasa na hawaji shule. Wakati mwingi mzazi humpeleka mtoto kule ambako anaona kuna manufaa.
Ndio.
Mwanafunzi anapoenda shule ya kawaida achukue kule masaa 8, Arejee nyumbani, mzazi wake amuulize nini kimefanyika shuleni, anamwambia hakuna chochote, mwalimu hakuja. Mwalimu alikuwa pale, baiskeli yake ilikuwa imeharibika, ameketi chini ya mti anaitengeza. Sasa mzazi atachukua pato lake ambalo ni finyu, amregeshe tena mtoto pale?
Wala sisi walimu na mabaiskeli bana.
Hawezi. Atampeleka kwa mwalimu wake wa dini ambaye kulingana na utafiti wangu na ataweza kunielekeza nikikosea, kwenye madrasa vile karo inavyolipwa inalipwa kutokana na uwezo wa mzazi.
Ndio.
Sasa wewe utakuwa pale unampatia mwalimu shilingi 1,000, mimi nitakuwa nampatia shilingi 2,000 kwa sababu tumesikizana, tumeelewana, hivyo ndivyo mambo ilivyo. Lakini ukitizama Uislamu kutoka nje utakuwa mtu wa kukosoa kitu ambacho haukielewi. Pale Mandera shule zikifanya kushirikiana na wasimamizi wa dini ya Kiislamu watapata mwafaka ili watoto waweze kushiriki sehemu zote mbili. Nilivyosema, nimekuwa namshabikia marehemu Profesa Ali Mazrui kwa muda na Profesa Ali Mazrui alilelewa kwenye Uislamu, lakini alipofika umri wa miaka 18 20 akakwenda shule za kizungu, hakuendelea na dini ya Kiislamu.
Ndio.
Lakini alipoendelea akiwa Uingereza, mwenyewe alirudi nyuma akaanza kujifunza Kiislamu na kuendeleza dini ya Kiislamu.
Ndugu Isaya, kabla hujaendelea, naona una hoja nzuri sana ambazo nisingependa zitupite.
Aha. Aha.
Kabla hapo ningependa kuchukua simu ya Muhammad Bakari kutoka Mombasa. Muhammad, hujambo?
Jambo bwana.
Karibu sana ise kwenye mdahalo bwana. Habari za Mombasa ise?
Tushukuru kabisa bwana. Sijui nyinyi tu hapo studio.
Hatujambo, tunashukuru hapa.
Sawa bwana, napongeza kipindi.
Asante.
Sawa, nampongeza ndugu yangu hapo na wewe mwenyewe pia. Swali langu ni kwa ndugu yangu ustadhi hapo kidogo.
Naam.
Nataka kujua zaidi, mimi niko na binti yangu nataka kumleta katika hiyo university ya umma.
Oh, Umma University. Aha.
Sasa process zake ndo nataka kujua zinafuatana na vipi, na maana anamaliza katika wiki hii inayokuja ya form
Oh.
4.
Oh, yomaliza form 4 alafu wataka aje sasa ajiunge na Umma University.
La pili ni kuhusu habari ya hivyo mnavyozungumzia kuhusu habari ya watoto wa Kiislamu.
Aha. Naam.
Kuhusu vijana wengi wa Kiislamu hivi sasa, watu wasiseme kuwa kuna mambo ya itikadi kali.
Naam.
Lakini itikadi kali zaidi tuangalie inatokana na nini mpaka watu wanaoitana watu wa itikadi kali na watoto. Mtu anaenda skuli kulingana na masaa anayoenda skuli mpaka akirudi nyumbani ni time ambazo hazimruhusu kabisa kurelax, kutuliza ile akili.
Ndio.
Na maisha yenyewe ndio kama
Naam.
Na walimu pia inatakana waangaliwe, kwa sababu tusiite watoto wana itikadi kali hali walimu kipato chao hakitoshi. Na kuna kama hapo ulipozungumza mwanzo, kuna milango ya nyuma mengine hapo ya mkono, mtu anatoka mkono wa nyuma huku, huwezi kujua maamrisho yatakuwa yapi hapo mbele ya kijana.
Asante sana Muhammad Bakar. Kuna huyu Dantin Martin. Dantin, hujambo? Ndugu Martin, hujambo? Dantin Martin ameisha mitini. Dantin, unanipata?
Nakupata vyema kabisa.
Asante sana. Unapiga simu kutoka wapi? Kutoka Mombasa?
Magongo, Mombasa hapa.
Aha, una mchango upi kuhusu mdahalo huu wa leo?
Bwana Frank Otieno, kama nilivyosikia kuna yule kutoka Ema kutoka wapi kule Mandera Garissa.
Kutoka Mandera, kweli ya.
Kuna jambo amezungumzia hapo ni la maana sana. Na amezungumzia swala la watoto wa Kiislamu mara nyingi wanachukua muda mrefu sana katika masuala ya dini kuliko masuala ya elimu.
Ndio.
Hata wakiwa wadogo utapata hata wakifunga shule mambo mengi wameingilia mambo ya dini, kwenda madrasa na nini, lakini mambo ya elimu hasemi ni makosa kwenda katika dini, lakini huo muda wanaotumia sana kama vile inavyopaswa pia kuutumia kutafuta elimu.
Ndio.
Kwa hivyo hili swala ni lazima liangaliwe sana, watoto wa Kiislamu pia waelezwe umuhimu wa elimu ili waweze kuwa wanaweza kushiriki sana masuala haya ya elimu.
Naam.
Isiwe tu dini si makosa kuhudhuria, ni maombi yenyewe huchukua muda mchache sana.
Aha.
Lakini pia wanaweza kuchukua ule muda mwingine uliobakia kusisitiza elimu kwa wingi mno wakati wanapopata nafasi hiyo ya kufanya hivyo.
Asante sana ndugu Martin kutoka Mombasa. Vile vile tuko kwa line ya simu, tuko naye Mama Satina Mamatua.
Hujambo Satina, jina gumu kweli.
Hello, sijambo.
Hello.
Naam.
Jambo, jambo, jambo. Habari za huko?
Salama, nashukuru. Na zenu hapo?
Wazima, twashukuru. Uko maeneo yapi hapa Nairobi?
Niko Nairobi Calif.
Aha.
Ya, hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Okay, sasa yangu yalikuwa ni maoni tu na kuwaelimisha wenzetu ambao wanaona kuwa watoto wanatumia wakati mwingi upande wa dini.
Ndio. Ndio.
Kuna mmoja anafikia hatua ya kusema wanatumia wakati mwingi kwa Allah, hawajui huyu Allah ni nani, ni Mungu. Wakikuyu wanamuita Ngai, Wajaluo Nyasaye, kwa Kiingereza tunamuita God, our creator.
Ngai. God. Naam.
Okay?
Naam, naam.
Na hayo masuala ya kuwa wanatumia wakati mwingi kwa dini nakanusha. Asubuhi watu wanakwenda kwa maombi. Nina majirani ambao ni Wakristo na pia huwa wanaamka alfajiri pia kufanya maombi.
Ndio.
Kisha saa 7 ndio wanarudi kwenye maombi na saa 10 baada ya shule. Kisha from there hakuna shule tena. Ushaona?
Ndio.
Kwa hivyo wakati wa shule ni wa shule na wanasoma, na wakati ule ambao shule inakwisha ndio wanakwenda madrasa.
Naam.
Ushaelewa? Na bwana yetu wa Jomvu hakusema kuwa wana Waislamu wanakosa kupata itikadi za dini, la.
Napenda kupata.
Amesema masomo ya Kiingereza yamekuwa ni mengi kwa sababu ikifikia tena Saturday inakuwa ni siku ya tuition. So mtoto anakosa ule wakati wa kwenda madrasa.
Aha.
Ushaelewa?
Naam.
Lakini kwa kuwa eti hatutumii wakati mwingi kwenda shule watoto wetu, hiyo nimesema la. Wanasoma shule kama kawaida na wanaingia madrasa kama kawaida wanasoma.
Alafu Mama Tua, ningependa labda nikuulize kuhusu wasichana Waislamu kufunga hijabu na kadhalika, wanapotagusana na wale Wakristo ambao labda wana mitindo ya ajabu ajabu ambayo huenda ikawa labda inakinzana na namna ambavyo dini ya Islamu inapaswa kuwa.
Ni hayo tu. Naam.
Kwa hivyo huwa mnahisi vipi wanapokuwa na wale wenzao ambao wanavaa minisketi na kadhalika, hapo namna gani?
Huwa okay, kama wako na Wakristo ambao hawafungi hijabu, hiyo huwa ni sawa, maanake wao ni dini yao na sisi tunapata dini yetu.
Naam.
Kuwa na hijab tunaona ni hadhi zaidi, kwani tunapata mila ya Kiislamu ambayo ni ya baba yetu Ibrahim. Utanielewa?
Naam.
Quran imetufundisha kwamba mwanamke ni lazima ujistiri, ufunge hijab na uvae nguo ndefu, ndio maadili ya Kiislamu.
Ndio.
Na sio Waislamu, unaona pia kuna Wakorino. I think pia hatembei kichwa wazi yule.
Ndio.
Ushaona? Kwa hivyo anayetembea kichwa wazi hakuna shida naye, maanake maadili ya kwao yale pia. Naam.
Asante sana kwa mchango wako Mama Tua, kwa mchango huo kutoka Nairobi hapa. Basi siku nyingine tena upige simu, kwa manake kipindi hiki kimeanza kunoga sana, kwa sababu nimegundua kwamba kumbe masuala ya dini basi yanawagusa kila watu wote.
Yeah.
Na ukiangalia kwa makini sana maeneo ya Mombasa basi ndio maeneo ya kuna Uislamu na kadhalika, basi wamepiga simu nyingi sana. Ningependa labda kusoma tu hizi arafa alafu tuendelee na mdahalo. Mimi natoka eneo la Mumias ambako dini ya Uislamu imekita mizizi. Swali langu ni mbona maeneo ya Uislamu haina maendeleo kwa jamii kama dini zingine, kwa mfano ujenzi wa shule na hospitali mbalimbali, wanatilia mkazo masuala ya uchawi na uganga. Okereto wa Mumias. Huyo Okereto ana maana gani? Labda ustadh, labda uchangie kidogo kwamba analalamika kwamba ukiangalia labda Wakristo unakuta jenga shule nini, lakini
Naam. Kuna suala lote ambalo ameliona la kisiasa kama masala ya corruption au masala ya kukosekana ajira au masala mengine ya utovu wa nidhamu, imamu mwenyewe wakati wa khutba ya Ijumaa anaweza kuwaelezea, kuwagusia ili Waislamu pia wapate kujua lile anaeleza. Lakini mwanasiasa kuja pale aanze kupigia debe chama chake na aanze kutoa mchango kwa msikiti ili watu wampigie kura, hiyo hakuna.
Manake ustadh bwana, mimi kweli mimi hukerwa sana unapoona kwamba pale tumeenda kumwabudu Mwenyezi Mungu aliye juu, alafu sasa wewe mwanasiasa umefika pale, watu wanasahau Mungu, sasa ni wewe unaabudiwa sasa.
Ndio.
Jukwaa sasa ni lako sasa, wazungumza, oh jamani. Nafikiri hapo tunapotoka.
Alivyosema, wajua upungufu tulionao wa kibinafsi Sasa hii mikono ya kutoka nyuma alivyosema, unajua inakuja na tofaa sasa na ni tamu. Sasa inakuwa tunapotoka tunaanza kuwafuata wanasiasa hawa na
Ningependa kusoma baadhi ya arafa. Ukiingia dini ya Uislamu na baadaye ujiuzulu, kuna madhara yote? Felix Suma Simon kutoka Katangi. Sasa wewe Felix, watu mambo gani au maswali gani sasa wewe? Sasa unafanya mzaha sasa maswala bwana. Hapa tunaongea mambo mazito kabisa, mambo ya Mwenyezi Mungu bwana. Duncan kutoka Voi, kama unanipata, hujambo Duncan?
Sijambo.
Karibu sana Duncan.
Hello.
Na kupata vizuri kabisa mchango wako kuhusu mchango wa dini katika kukuza elimu miongoni mwa jamii.
Asante sana kwa swali lako. Habari zenu?
Hatujambo, tuwashukuru.
Ningependa kuchangia tu, niko na swali moja kwa mwalimu hapo,
Naam.
na ningependa kuuliza kuhusu itikadi,
Ehe.
masuala ya radicalization ya dini ya Kiislamu.
Radicalization. Ndio.
Yeah. Ustadh, nilikuwa nauliza atuambie kama anaelewa ipo kweli ama hakuna, na kama ipo sababu yake inasababishwa na nini?
Hapo sijakupata vizuri, atuambie kama kuna radicalization ama
Kwanza atueleze kama itikadi kali ipo katika dini ya Uislamu, na kama ipo, na kama ipo sababu yake inaletwa na nini?
oh, itikadi kali. Asante. Labda moja kwa moja ungependa kumjibu?
Hakuna tatizo. Radical, kama tulivyotangulia kuzungumza kabla, radicalization iko across the board.
Naam.
Katika Waislamu, katika Wakristo, katika Wabudha, katika Wabaniani na wengineo. Sasa tukizungumzia, kwa sababu swali lake limelenga hasa katika Uislamu. Sasa Uislamu na machimbuko ya Kiislamu, radicalization hakuna.
Ndio. Hakuna.
Katika miongoni mwa Waislamu radicalization ipo. Kama tulivyozungumzia, nafikiri kama alitupata kuanzia mwanzo atakuwa amepata vile vile nilizungumzia sababu. Lakini tukizungumzia katika uwanja wetu au saha yetu ya Kenya, utakuta kwamba kuna sababu nyingi. Kuna sababu ambazo zinatoka kwa Waislamu wenyewe binafsi, si dini ya Kiislamu, Waislamu wenyewe, na nimezungumzia hizo.
Ndio.
Kutoelewa vizuri ni changamoto. Kuna maslahi ya hapa na pale ni changamoto ambayo inawapelekea vijana au watu katika suala hilo. Na vile vile kuna mkono wa kiserikali
Ndio.
ambao unawapelekea vijana au watu kuingia katika, kama inavyowapelekea vijana wengine wakaingia katika changamoto pengine ya kuweza kupiga watu kabari, kupiga watu ngeta.
Kweli kweli.
Niyo hiyo masala ya uchumi, masala ya kutokuwa sawa, masala ya uadilifu na mengineo. Kwa mfano mara nyingine kwa Muislamu na sio kwa Muislamu, na hii ilitokea mpaka katika bunge kwa wale vijana wawili ambao walikuwa wako Kisumu, baba mama mmoja, wote ni wazaliwa wa Kenya, mmoja alisilimu, mmoja bado akabakia katika dini aliyokuwa ya wazazi. Walipokwenda wote wawili, huyu alipatiwa ID kitambulisho mara moja, huyu kukawa na masuala ya ziada na baba si Muislamu. Mpaka mbunge wa Kisumu alileta, nafikiri miaka 10 au so iliyopita.
Ndio.
Sasa kukawaje kwamba baba yangu ni mmoja, dini tu tofauti, mimi ni kutaka stakabadhi shahada ya babangu na mamangu na babu yangu na nilisoma wapi na vetting interview kwenda ku yote hayo. Sasa unapoangalia hizi changamoto hizi, kutokuwa watu wako sawa, tunasema sote ni Wakenya wa sawa. Kwa hivyo nikitaka kitambulisho mimi na ukitaka kitambulisho wewe, au nikitaka passport mimi na wewe, inatakana zile stakabadhi tunazotaka tutatakiwa tupeleke pale ziwe sawa. Lakini zisipokuwa sawa, kunaleta sasa changamoto. Kwa nini sisi tunaambiwa sote ni Wakenya na sote tuko sawa bila kuangalia rangi, kabila, dini? Sasa inakuwaje mimi nifanyiwe hivi, huyu asifanyiwe hivi? Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo zinatakana ziangaliwe kwa undani na kwa kina. Ikiwa si hivyo, bado kutakuwa na changamoto nyingine ambazo zitatupelekea sisi kama Wakenya.
Asante sana Muhammad Abdalla. Mtazamaji ningependa